Jua nini wanangu? That is how we do and that is how we roll. Leo tupo katika mchongo wa The Theater. Unajua katika chumba cha upasuaji tupo na nani leo? Tupo na msanii fulani hivi ambaye anafanya vizuri katika industry ya muziki wa Singeli ndani ya Lindi. Unamjua nani mwanangu? Chill na mimi. Tuko na Man Rapper, msanii fulani hivi ambaye anafanya mzuri katika industry ya muziki wa Singeli ndani ya mkoa wa Lindi. Leo Man Rapper yupo katika chumba cha upasuaji kama nilivyokuambia. Unamjua Man Rapper eh? Ni msanii fulani hivi ambaye anaua ndani ya Lindi. Naweza kuchill naye leo kwenye The Theater One. Bwana, inakuwaje bwana?
Da, fresh baba.
Kama kaa.
Yeah.
Bwana, naona mmechill au sio?
Tumetulia mzee.
Bwana Man Rapper, tunatambua kuwa wewe ni msanii fulani hivi ambaye unafanya vizuri katika industry ya muziki wa Singeli ndani ya Lindi.
Yeah.
Mafanikio yako ndani ya muziki huu wa Singeli na umeweza kuwa inspire vijana wengi sana ambao wapo chini hawajaanza kutoa hata nyimbo moja katika mkoa huu wa Lindi. Haya mafanikio yako ambayo umeweza kuyapata kwa huu muda ambao umeweza kufanya vizuri sana track zako, ni vitu gani ambavyo vinakufanya uweze kufanya vizuri sana ukitofautisha na wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa Singeli katika mkoa wa Lindi?
Unajua nini? Yaani cha kwanza ni msimamo. Msimamo wako ndo utafanya ufike mbali kimazingira, si unajua? Na mimi mafanikio yangu nimepata katika msimamo wangu. So kwa hiyo na washauri wadogo zangu ambao wanakuja katika mziki wa Singeli ambao sasa hivi unakimbilia kwenda international. Au niseme umeshafika, unaona? Cha muhimu ni kupambana tu. Kwa hiyo ukitaka kufikia lengo lazima upambane.
Okay, anasema cha muhimu ni kupambana kwa wanamuziki wa Singeli ambao ni upcoming, muangalie Man Rapper anavyopambana muweze kuiga mfano wake. Kwa nini ilikuwa Man Rapper?
Unajua mi kitambo nilikuwa na rap. Kwa hiyo nikisimama stage hivi nini, naimba Singeli lakini kama na rap, unajua? Kwa watu wakanichukua mimi nikae kama Mani Rapper. Ndio mpaka leo ikawa Mani Rapper, Mani Rapper, ndio ikawa hivyo.
Umesema kwamba hapa kitambo ulikuwa una rap na ulikuwa ufanya muziki wa Singeli. Ni kitu gani ambacho kiliweza kukubadilisha kukutoa katika muziki wa rap na kukupeleka katika muziki wa Singeli? Ni kitu gani ambacho kimeweza kukubadilisha?
Yaani nilisema na rap ila nilikuwa na rap katika muziki wa Singeli huo. Yaani kwamba nikifika yani naimba ile, si unajua eh? Stage kama kwenye vigodoro nini kimazingira nakuwa naimba yani na flow na flow na flow, si unajua?
Man Rapper lini ameanza kujihusisha na muziki?
Mimi muziki userious wa muziki nimeanza nao 2018. Yeah, ndio nilikuwa serious pale kimuziki. Nimeshaona kwamba muziki na washikaji nikikaa nao dogo unaweza, si unajua? Dogo unaweza, kwa hiyo nikaendelea kukaza yani, si unajua? Kwamba hii hapa niweke kama kazi yangu, si unajua? Ndio ikakalia hapo.
Bwana Man Rapper ni wa kitambo kwenye game, ndio maana unamuona leo hii anaweza kutoboa na kuinspire vijana wengi sana ambao wanaweza kufanya vizuri katika muziki wa Singeli ndani ya mkoa huu wa Lindi. Man Rapper ni mtu aina gani katika vazi la mtaani?
Kuhusu maisha mtaani, si unajua? Mimi simdharau mtu. Katika maisha ya mtaani mimi nacheka na mdogo, mkubwa, si unajua? Yaani kila rika yani mimi naishi naye kimazingira, si unajua? Ndio maana mpaka leo nafikia kuishi mtaani kama hivi, si unaelewa? Ni sina ubaguzi kusema ni vimbe kutokana na jina ambalo ninalo, si unaelewa? Man Rapper kama Man Rapper niseme nimvimbie mtu, nimvimbie mwanangu, so kitu kama hiko about me sina.
Bwana Man Rapper anasema ni mtu fulani hivi ambaye yuko peace katika mtaa. Sasa Man Rapper anataka utuambie leo ni wasanii wachache ambao wanafanya vizuri katika muziki huu. Ukimzungumzia na Balaa MC ni msanii ambaye anaweza kufanya vizuri sana kwa kipindi hiki hapa. Ni kivipi au ni kiaje uliweza kupata connection ya kuimba kufanya remix na Balaa MC, na yeye ni msanii mkubwa ukizingatia sasa hivi?
Balaa MC kimazingira, mi kabla yake yeye nilikuwa najuana na Chunchu ambaye ni producer wa Vinanda Classic. Umeona eh? Kwa katika mazingira fulani pale mimi nilimcheki yeye. Baada ya kumcheki yeye nikamwambia wewe, mimi naingia mjini, si unajua eh? Mimi nahitaji kufanya kazi na Balaa. Na ngoma yangu inaitwa Bibi Kizee, kwa hiyo nataka kuja kufanya remix. Umeona? Ila namtaka nani? Balaa MC. Umeona? Akaniambia poa, wewe ingia, cha muhimu kwanza ingia Dar, umeona? Alafu mazingira mengine tutamaliza wakati umeshafanyaje? Umeshafika mjini. Umeona? Kweli kabla ya hapo kwanza kimazingira mimi nilikuwa nataka kumcheki, nilishamcheki Sholo Mwamba, nilimcheki na mzee wa Bwax. Kwamba wewe na idea yangu bro kimazingira hivi na hivi hivi na hivi nataka tufanye kazi. Wakasema wewe baridi, wewe ukiingia tucheki tutafanya kazi. Ila nilikuwa naongea kila mtu na muda wake. Yaani kiufupi mimi hapa toka nimefika Vinanda na mpaka nimerudi Lindi sikuwahi kuonana na Balaa MC. Mimi nimeingiza sauti tu Nikaondoka, wakaniambia akija Balaa yeye atafanya sauti, si unajua, alafu tutakutumia nyimbo hasa. Kwa vile Chunchu mwanangu nini tunaheshimiana kimazingira, si unajua? Walinishauri au vipi aingize sauti Elisha au Kiruza, nikasema hamna, mimi namtaka nani? Namtaka Balaa MC, sababu ndo mzuka wangu, ni kwa nyimbo yangu nahisi kwamba yeye akikaa kimazingira na jinsi kwetu kule kimazingira wanavyomchukulia nini, si unaelewa? Hii ngoma hata mimi kwa upande wangu itafanyaje? Itatembea. So kwa hiyo mimi nikafanya sauti mpaka nimemaliza pale kimazingira fulani. Nimerudi huku baada ya wiki kama mbili hivi, mshikaji ananipigia simu, wala Baraka tia sauti kwa ngoma na nimalizia kwa mix. Nitafanyaje? Nitakutumia. Ndio.
Bwana, endelea kusika around and that's how we do, that's how we roll. Man Rapa, toka umeachia ngoma yako ya Bibi Kizee ni muda mrefu kidogo.
Yeah.
Mashabiki wako wa mtaani watarajie nini? Kwa sababu umeweza kukaa kimya, hiki kimya chako kinaweza kuwapa wasiwasi mashabiki wako. Je, Man Rapa anataka kutukimbia kwenye game? Anataka kuwa kama wasanii wengine ambao wanaibuka ghafla na kuzama. Kwa hiyo ni mpango, ni plani gani ambazo Man Rapa anazo katika mziki wake huu aweze kuendelea kuwapa matumaini mashabiki wake ambao wanamwamini katika mkoa huu wa Lindi na hususan Tanzania kiujumla?
Kimazingira mimi napenda tu kuambia mashabiki zangu kwamba kazi zipo. Sababu ngoma nilishawahi kutoa, kuna ngoma nimefanya inaitwa Irudiwe ambayo nimefanya mimi na kuna dogo mmoja anaitwa Mtupisi ambayo na MC Mboneke, umeona? Kuna mshikaji mmoja na clip sana za Irudiwe Irudiwe, si unajua? Na kazi nyingine ambayo siwezi kusema kazi gani, ila na kazi nyingine na Young Lunya ambayo itatoka siku sio nyingi kwamba naingia mjini, si unajua? Na hisi nitafanya hiyo kazi sababu nimeshaongea naye kimazingira, umeona? Na ngoma na Kinata MC, ila pia bado si unajua hatujafanya, ila kutegemea kazi zangu tu, kazi zipo kibao.
Bwana Man Rapa wa moto, msimchezee, ana ngoma na Young Lunya, msanii fulani hivi ambaye ana inspire wasanii wa Lindi. Man Rapa ni msanii ambaye anafanya vizuri katika industry ya muziki wa Singeli. Yupo katika udhamini au yeye mwenyewe anajiendesha mwenyewe katika muziki huu?
Mi in short, si unajua mi na mablaza ambao wananisimamia, ila sio kunisimamia kusema kwamba wanatoa chao. Wao wanasimamia tu kwa mawazo, ushauri nini, si unaelewa? Ila Man Rapa kama Man Rapa bado nipo peke yangu. Umeona? Na haso dili zangu ndogo ndogo nafanya, naenda studio, umeona? Ehe, hela zangu za show muda mwingine kimazingira basi zinanifanya nikirudi niweze kuingia studio, niweze kushoot na vitu vingine. So,
Bwana Man Rapa, nataka nikuulize swali fulani hivi la kiuzushi. Kuna tetesi ambazo zinaendelea mtaani kwamba msanii Man Rapa kwa kuwa bwana yeye ni mtu maarufu, kaimba na Balaa, ni mtu fulani hivi ambaye anafanya vizuri, kwa hiyo wake zetu anakuwa anapotea sana na Man Rapa akipotea anapita nao. Je, hizo story ni za kweli? Hizo tetesi ni za kweli?
unajua nini?
Yeah.
Yaani kimazingira kwa wakati ambao niliopo, sawa, ni mgumu kwangu. Kimazingira wengi watashindwa kunielewa kuhusu wake zao, si unaelewa? Ila kimazingira fulani mimi sipo hivyo. Ila asilimia ya mziki wangu ni wanawake ambao wanausapoti. Umeona? Sasa pia mimi siwezi kuona yule kwamba ni mwanamke wa mtu afu kimazingira fulani mimi nishindwe kumshobokea, nishindwe kumsalimia, sawa? Kutokana yeye ni mke wa mtu. Umeona? Wengine mimi naishi kama sister zangu, wengine naishi nao kama marafiki zangu, umeona?
Right.
Yaani kwamba naishi nao hivyo sababu kwamba wewe mimi nikikwambia oya bro, na ngoma yangu mpya insho nataka clip, wewe itakuwa ngumu mimi kunitumia clip. Ila mtoto wa kike muda wote nikimwambia tu oya sister, oya rafiki yangu na ngoma yangu mpya hapa isikilize, naomba clip. Ndani ya dakika 5 mimi napata clip. Kwa hiyo lazima niwe na ukaribu na wasichana ili mimi muziki wangu uendelee kufanyaje? Kutembea. Najua kwamba ukijitoa clip wewe lazima utaweka status. Ukiweka status wewe na watu ambao wanauzingatia mtandao wako wa simu, lazima watafanyaje?
Yeah. Yeah. Yeah.
Wataangalia ya.
Bwana, msilalamike. Project au ile management ya Uswazi Kishua tulikuwa tunaisikia sana kwenye nyimbo zako, ukiitaja sana, ukiipaisha ile project ya Uswazi Kishua. Imekuwaje au ni nini kimetokea mpaka sasa hivi tunaona nyimbo zako zinatoka afu hatulisikii lile jina la Uswazi Kishua? Kuna tofauti yako kati ya wewe na management ya Uswazi Kishua?
Utofauti hamna, ila muda mwingine si unajua lazima ufanye kitu ili upate kitu. Sawa? Kwa hiyo Uswazi Kishua kama Uswazi Kishua, si unajua Mimi bado nipo nayo kimazingira, sawa? Ila hatupo katika mikataba, kila kitu si mikataba. Umeona?
Kwa hiyo mimi siwezi kukaa nikahitaji Uswazi Kishua japokuwa nipo nayo karibu wakati hatuna mikataba. Kwa hiyo yani ndio hivyo, ila nipo nao karibu sababu hata meneja Ubavu umeona ambaye anaimiliki Uswazi Kishua ni bado kama blaza yangu, si unajua bado kama mwanangu, na hapa nahisi ulivyofika umetukuta wote. Kwa mazingira yani hatuwezi yani kusema kwamba nimemwagana na Uswazi Kishua tuongee tufanyeje, umeona vitu kama hivyo hamna, ila tu mikataba ya kusema kwamba niweke katika ubrand wa nyimbo zangu kwamba Uswazi Kishua the Gang, si unajua ule sasa hivi mkataba ule hamna. Mkataba wetu sisi umeshafanyaje, umeshaisha.
Bwana Man Rapper anasema ana tatizo na Uswazi Kishua. Umesema kwamba haupo chini ya uongozi wowote, yani hauna uongozi maalum.
Yeah. Yeah.
Yeah. Na tunatambua kwamba hapo nyuma ulikuwa na mahusiano mazuri sana na Uswazi Kishua.
Yeah.
Management ya Uswazi Kishua inamilikiwa na meneja Ubavu.
Yeah.
Meneja Ubavu tunatambua kwamba kwa sasa katika mkoa wa Lindi ana msanii mmoja ambaye ana manage. Na wewe unasema hauna management yote ambayo inakumanage kwa muda huu. Kitu gani ambacho unaweza ukatuaminisha kwamba wewe hauna utofauti na meneja Ubavu na management yake ya Uswazi Kishua? Kwa sababu kama ungekuwa una mahusiano mazuri asingeweza kukuacha una still peke yako katika mziki huu wa Singeli.
Na unajua nini?
Yeah.
Kila kitu ni makubaliano. Kwa hiyo mnaweza mkapiga story kama washikaji alafu kwenye kazi mkawa muelewani. Si unajua?
Kwa unataka kutuambia wewe na meneja Ubavu hamuelewani?
Kwenye kazi ila sio kiuswahilini. Sawa?
Yeah.
Sababu kimazingira meneja Ubavu mimi tunaongea. Muda mwingine anafikia kutaka kutoka anahitaji company, si unajua? Mimi ananicheki mara hapa, sawa? Upo wapi? Nipo nyumbani au nipo studio. Oya, nataka tuingie sehemu fulani, si unajua? Kampani hizo zinapatikana, ila unajua pia umeneja sio hela.
Yeah.
Umeneja ni mipango tu au kutafuta show, sawa? So inawezekana yeye ikawa kwamba uwezo wake umeishia kwa msanii mmoja na sio kwamba mimi nikubali au kwamba siwezi, si unajua? Ila uwezo wake ndio umefanyaje? Umeishia pale. Mimi siwezi kulazimisha iko kitu.
Yeah. Bwana, hiyo ni speaking ya Man Rapper, anasema yeye ana tofauti yoyote na meneja Ubavu na kumzima ya Uswazi Kishua the Gang. Bwana Man Rapper, wafuatiliaji wako wa mziki wa Singeli wanaweza kukupata vipi katika mitandao ya kijamii, nikizungumzia Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine?
Kuhusu Facebook, unaanza na Facebook ambao ukiandika Man Rapper, Mani Rapa unanikuta. Ukiingia Insta ukiandika Man Rapper OG unanikuta, na YouTube ukiandika pia Man Rapper OG, sawa?
Yeah.
Pia unaweza kupata kazi zangu kibao ambazo na post kila siku.
Yeah.
Yeah. Yeye anada hivi mimi mnanijua eh? Anaitwa Man Rapper hapa. Ana nikianzaga hivi wanangu wanafurahi eh? Yeye anada jamani, bibi we bibi kize bibi na ngoja niweleze we cha kwanza bibi we bibi kize bibi na ngoja niwaeleze we cha kwanza na sura una we shepu una na pesa una, sasa takutaka nani we?
Achunchwe.
Anada anapenda sana kuenjoy na kipindi cha Theater One, chumba cha upasuaji, na nikiwa na Ibra Mastori na Buda Pasa. Usitoke hapo mzee baba.
Habari ya mjini ukiwa nacho. Bwana alikuwa Man Rapper ame speaking kwenye The Theater One bwana, kwenye chumba cha upasuaji ameweza kufunguka vilivyo. Na wewe mpenzi wa mziki wa Man Rapper ameweza kuambia kwamba ana ngoma na Mavumbi. Stick around. Bwana, that is how we do. That is the Theater One kwenye mchongo mkali, na hii ni segment ya chumba cha upasuaji. Endelea kusubscribe channel yetu ya Sambaza Ufahamu Online TV. That is how we do, that is how we roll. Buda Panther on the mic, papa finish kabisa.
Wazee wa vinanda klasiki. Producer Fazili Chunchu Chung Chang. Timu ile ile Atiramento Zegen. Anakubali sana watoto wa Lindi. Ibra Kadabla amsalimie Chajiru. Anakubali sana mdogo Elisha.